Lazima tuchukue mateka na tunaweka nani? Tunaweka kwa Bwana. Wanatulia. Ule wimbo hauna vijembe, lakini ndio wimbo ambao umeshika dunia nzima, umetawala ule wimbo. Na ule wimbo sasa Koffi Olomide hajaonekana. Alionekana juu sana kwenye wimbo ni nani? Ni Diamond. Kwa pia ule wimbo umemnyanyua zaidi. Ukamficha nani? Ukamficha ndugu yetu Koffi Olomide. Lakini leo Koffi Olomide huyu ni nguli wa muziki. Kwa njia moja au nyingine pia amefanyika daraja la kumpandisha Diamond hatua nyingine kwa ajili ya heshima. Jambo la msingi, wanamuziki wa Bongo wanatakiwa wasapotiane, waheshimiane. Si Diamond, si Konde Boy Harmonize, si Zuchu, si wa TMK, sio sijui Alikiba. Wote watakiwa wawe na moyo wa upendo wa kupendana. Mwenzake akifanya vizuri wanampongeza.
Na bwana, tuko na mchungaji wa taifa Nabii Mashimo, mchungaji ambaye watu wengi sana mnamfahamu kwa ile huduma ambayo amekuwa akitoa kwa watu, na comment zimekuwa nyingi sana za kumpongeza Nabii Mashimo. Amekuwa akisaidia watu wengi sana, hasa, hasa wale watu ambao wamebondeka moyo. Tuko naye hapa mchungaji Mashimo kwa sababu ni 2021, ni mwaka mwingine. Mimi kwangu naita mwaka wa neema. Mashimo,
Amina. Bwana wa majeshi, Mungu wa neema, aliye ngao ya maisha yangu, hakika ninaishi kwa ajili yake.
Amen.
muonekano wako ni tofauti kidogo na ule muonekano wa mwaka 2020. Unaweza kutupa siri gani hapa ambayo?
Ya mwaka 2020 ni mwaka ambao kumegawanyika. Shetani alikuwa na nafasi ya kuyavamia maisha ya watu na Mungu alikuwa na nafasi meladhuli ya kuwaacha watu wake
Wamtafute yeye.
Kwa mwaka 2020
Mungu alituacha sisi binadamu ili tupambane na shetani, tutengeneze maisha yetu, tabia zetu, tutengeneze mwenendo wetu sisi wenyewe, kwa sababu ameshatufundisha na kutuonya mbele namna ya kuenenda. Kwa mwaka 2020 ni mwaka ulikuwa mgawanyo, ulikuwa 2020. Ndio maana majanga mbalimbali magumu haya yalikuwa yanatokea, sababu mwaka ulikuwa umefanyaje? Umegawanyika. Mwaka 2021 ni mwaka usiogawanyika. Ule una tatu tatu mara ngapi? 21 ni saba mara ngapi ile?
Mara tatu.
7 mara 3, ile ni tatu tatu. Sasa 2021 ni mwaka wa Mungu mwenyewe ili kuwatetea wateule wake. Sio kwamba tena wateule tutaanza wenyewe kujipigania. Tutaanza ni wakati wa kufurahishwa na Bwana 2021. Na ndio maana mwaka huu Mungu naamini Mungu atanipigania, na mwaka huu nitapata kibaskeli, nitapata kibikibiki, nitapata kigari. Mwaka huu 2021 hii tayari na tumeanza huduma.
Niliona kuna blaza mmoja alicomment kwenye ukurasa wa Instagram anakuambia muda mwingi nakuona Mashimo kwenye boda boda.
Ndio usafiri wangu. Sasa nafanyaje? Sina gari. Nipeni gari.
Una jina kubwa sana Pastor Mashimo.
Unajua kuwa na jina kubwa sio kuwa na mali. Umeelewa vizuri? Kuna watu na majina makubwa hapo hata hapa kwa hawana. Kila mshukuru Mungu mimi na jina kubwa, Mungu amenipa jina hili kwa ajili ya utume wa kazi yake. Na sisi watume mara nyingi hatuwezi kujivunia kwa vitu vya mwilini. Tunajivunia kwa vitu vya rohoni. Nikitembea kwa miguu kwangu ni burudani. Nikipata lift kwenye bodaboda kwangu ni burudani. Nikienda pale njia, nikienda pale Afrikana pale kuna baskeli pale, nikipanda ile kama usafiri kwangu nini ni burudani. Kwa hiyo nikitroti kwangu ni burudani. Ai, mimi namshukuru Mungu.
Sasa
Wana amani tele waipendao sheria ya Bwana, kwa sababu hawana la kuwakwaza. Mimi sikwaziki kwa sababu sina kitu. Ndio burudani. Maadamu Mungu ananitumia, unabii natabiri, mambo yanatokea, sina sababu nyingine. Inatosha sana.
kauli mbiu yako ya mwaka 2021 kutoka kwako Nabii Mashimo.
Kauli yangu mbiu ni kwamba Mungu amenipa nyumba ya maombi tena. Nilipoteza kanisa Baada ya kutangaza maombi ya kumwombea Wema Sepetu mwaka juzi, nikaondolewa nini? Nikaondolewa ule usajili, na baadaye tena kaza ikabomolewa. Sikupata msaada kwa mtu yoyote. Alikuja mzee mmoja anaitwa Somebody, mzee Lazaro, ndio aliniletea shilingi 500,000 kama sadaka. Hakuna mtu mwingine yoyote Tanzania hii aliyewahi kuja kusapoti huduma hii.
Kwa mwaka 2020 tangia ulivyoanza mpaka umeisha, waliokusaidia ni kwamba huyo mtu ambaye alikuletea 500,000.
Mwaka 2020 sikuwahi kupata sapoti kwa mtu yoyote kwa habari ya kuimarisha huduma. Au mtu hata ni mzee Lazaro aliona klipu yangu kwenye YouTube ndio akaja. Somebody mzee Lazaro akaja na ile sadaka yake, ametafuta kweli kweli, akaja mpaka nyumbani akanikabidhi 500,000 kama sadaka.
Lakini Pastor Mashimo, ulishawahi kukaa ukatafakari kwa nini watu unapokuwa unawaeleza shida zako wakusaidie, kwa nini hawakusaidii? Ulishawahi labda kukaa ukatafakari?
Mimi nishatafakari sana na naelewa vita vya rohoni, navielewa sana. Wale ni wadhaifu kwenye roho. Umeelewa vizuri? Sababu sadaka ukitoa ni ushindi. Kitendo cha wewe kusapoti huduma, tayari kuna mambo ambayo yanaenda kuleta muujiza maishani mwako. Sasa mimi usiponipa sadaka, sababu sadaka usipotoa sio dhambi. Umeelewa vizuri? Na ukitoa sio dhambi. Pesa ni yako kwako. Pesa ni mali yako. Matumizi unaipangia mwenyewe. Sasa watu ambao wanatawaliwa na pesa ndio hawawezi kutoa sadaka. Sasa hivi utamuongoza twende guest, twende lodge, twende bar, wapi omba omba mtaani. Umeelewa vizuri? Anaona bar omba omba, ambao pia na wenyewe wameajiriwa na watu wengine. Hata vizuri kuliko mtu anataka kumtolea Mungu sadaka. Kwa mimi mara nyingi siumii kwa sababu yao, sababu ni mali za kwao. Siwezi kana uchungu kwa mali zako. Jamani. Mimi asipo support sina mpango. No, sio lazima. Na ndio maana pasa hizi nilikosa sehemu ya kuabudu, nilikosa pesa. Mpaka nimejikusanya, nimekuwa nikiweka 100 100, 200 200. Kuna watu ambao pale stand nikihubiri injili na kuombea safari zao wanabarikiwa, wanatuma. Na hela zingine nashukuru Mungu sasa napata pesa kutoka Marekani.
Dola sasa hizi.
Hizi hapa na leo zimeingia zingine za kutosha.
Au labda watumishi wenzako ambao unaomba msaada wakusaidie, pengine labda wanaona hauko serious na huduma yako Pastor Mashimo.
Hakuna watu wabahili kama viongozi wa dini. Viongozi wa dini ya Kristo asilimia 99.9.9 hawako tayari kusapoti huduma ya mtumishi mwingine. Hiyo roho hawana. Swali kuuliza ya mwandishi wa habari, mara ya mwisho kuona viongozi wa dini wameandaa chakula na yatima ni lini? Lini? Kwamba viongozi wa dini hawa hawa wakubwa hawa lini wameandaa chakula pamoja na yatima?
Au labda Pastor Mashimo wewe sio mtoaji, umekuwa mtu wa kuomba tu.
Blasa, mimi ni mtoaji mzuri sana. Mimi ni mtoaji mzuri mno. Utoaji wangu wa kwanza haufichiki. Nilitoa muda kwa ajili ya kumtetea Wema Sepetu. Ndio nilianza naye.
Au labda wale hawakusaidii watumishi wenzako kwa sababu wanaona muda mwingine unajikita huko kusaidia kina Wema Sepetu.
Subiri. Na tumeitwa kuwasaidia watu kama kina Wema Sepetu, watu kama kina Amber Rutty, watu kama kina Gigy Money, watu kama kina Zuchu, watu kama kina Diamond. Tumeitwa kwa lengo la wale. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichofanyaje? Kilichopotea. Hawa wote ni watoto wa Mungu. Yesu anasema kwamba yani mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Hawa viongozi blaza, mimi ni mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania. Ili jina bado liko pembeni. Umeelewa? Na ambao kwa sasa najulikana mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo. Kwa majina yetu mawili lazima ukae chini ujiulize. Usiniangalie Mashimo tu kwenye mitandao. Ah, huyu bwana, huyu bwege tu mjinga, huyu mwendawazimu huyu. Kama hapo nitukana. Usiangalie. Yatafakari hayo majina. Hayo majina ukiyaona ndio yatumia kujiita. Ndio yatumia na mnaniita njia hiyo. Angalia na kazi ninazozifanya. Huyu anasema ni mchungaji wa taifa. Kwa nini mchungaji wa taifa?
Nabii wa Bwana, mchungaji wa mitume na manabii.
Nabii wa Bwana kulikoni? Sasa swali moja nikuulize, nabii zangu nyingi natabiria wapi? Wewe mwandishi wa habari. Nabii kama na unabii natabiria wapi?
Jibu wewe mwandishi wa habari na tuwasikie.
Labda tuwaachie watazamaji wanaweza kudondosha comment hapo chini.
Naita vyombo vya habari. Mungu akinipa unabii kwa habari ya mtu mmoja mmoja namfuata. Asiponielewa, naita vyombo vya habari, ninatabiri kwamba Mungu amenipa unabii kwa habari ya kiongozi fulani, kwa habari ya fulani, kutamtokea jambo fulani, mwaka fulani, mwezi fulani, majira fulani. Muda mwingine Mungu ananipa tu eneo kwamba eneo fulani, mwaka fulani kuna jambo litatokea. Naenda kwenye wizara ya mambo ya ndani, naandika barua, Bwana, nimepata unabii huu mwezi fulani fulani jambo litatokea maeneo fulani. Kama ni nje ya nchi, naandika barua wizara ya mambo ya nchi, napeleka dokumenti zangu pale, na zipo pale mpaka leo. Kama ni unabii kwa nchi nyingine, naenda
Neno lako la mwisho Pastor Mashimo kuhusu huduma yako 2021.
Neno langu la mwisho ni kwamba kama kuna mtu anaamini mimi nimetumwa na Mungu kwa ajili ya kumtumikia Tanzania, mimi ni nabii kweli, naomba uje unisapoti fedha kwa ajili ya kazi ya Mungu, sio maneno. Mchungaji ubarikiwe au mimi sihataki. Njoo na kitu mkononi kwamba mchungaji, mimi naamini juu ya huduma yako hii na naungana nawe, nahitaji vyombo vya kuhubiria Injili. Nahitaji nini? Vyombo vya kuhubiria Injili. Kwa vyombo hivyo nilivyoviomba mimi wanisaidie tu kwa nini? Ningeenda kwa viongozi wa dini wenzangu, lakini hawawezi kunisaidia kwa 100%. Umeelewa vizuri? Kwa asilimia ngapi? 100. Ni ngumu kupata msaada kwa viongozi wa dini wenzangu.
Hawakupendi pastor mwenye vyeo vyake.
Na ni ngumu sana, ni ngumu sana. Labda pale kwa 100% hiyo utaka kuangalia watu wale wenye moyo ambao hawana chuki, watu ambao labda ukiwaendea sababu na kueleza katika manabii na mitume hapa Dar es Salaam nzima na Tanzania nzima, umeona vizuri, nitapata hao watatu tu au wanne, watano wafiki.
kuendea sasa.
Hamna,
Hebu chunguza chunguza vizuri. Unaona.
Ni watatu tu, watatu tu ambao sasa niwafate niseme nao, jamani, nimeanza huduma, mnisupport muziki.
Sasa.
Ni watatu na naamini naweza kufanya kitu, lakini wengine watataka kwanza wakutumie, labda kwenda kuzungumza kanisani kwao, labda kufanya hiki na hiki na hiki. Sababu puzi mimi sina huo.
Shukrani sana Pastor Mashimo kwa muda wako ambao umetupa kuzungumza na wewe.
Jamani, hiyo michango mtume kwa namba hii 0655223799, 06 55 22 37 99, kama utakuwa tayari kunisapoti.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.